Mwanantala Update.
Chama ambacho kilianzishwa tangu baba wa taifa, msikitupe. Chama hiki ndicho kilimtoa mkoloni. Tusikubali mkoloni arudi, hata arudi kinyumenyume au kimbelembele au kimbavumbavu, hapana. Ninawaomba msimame imara, tutafanikiwa. Ndio maana tumeanza kujenga mahospitali, tumeanza kuleta umeme. Vijana wetu, wanafunzi wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tunaweza yale maji tutakayoyaleta Dodoma tukayavuta, halafu hapa mkawa na viwanda vya chumvi, mkawa mnauza duniani, kwa sababu hata hii chumvi ni madini, ni pesa. Kigoma kule Uvinza wanatengeneza chumvi inayopita. Kule Meatu kuna kiwanda cha chumvi. Kwa hiyo kama mna eneo kubwa ambalo lina chumvi nyingi, Dodoma tumeshafika hapa, tutatuma wataalamu ili pia muwe na viwanda vidogo vidogo vya kuuza chumvi, na mimi nile chumvi ya kutoka Manzase. Manzase oye! Watani zangu, baba zangu wagogo, niliahidi kilomita 16 za kutoka Mloa mpaka Mvumi zitengenezwe kwa lami. Nataka nikuagize mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa yuko hapa. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Ndani ya miezi miwili hii barabara ya kutoka hapa Mloa kwenda Mvumi itangazwe tenda kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Tunataka tuibadilishe wilaya hii ya Mvumi. Mimi wilaya ya Mvumi nina historia nayo. Nilikuwa na kaka yangu alikuwa daktari pale Mvumi, alikuwa anaitwa Dr. Iseme, sasa hivi ni marehemu. Ninaifahamu. Nilikuwa nakuja pale, nimeshawahi kuleta mzee mmoja kutoka Chato, naye ameshatangulia mbele ya haki, anaitwa mzee Misungwi. Yule mzee ndiye aliyenihubiri mimi kwenda kuomba kura na kujiunga na siasa. Niliwahi kumleta Mvumi pale kwenda kufanyiwa operation. Kwa hiyo Mvumi nina historia nayo.
Mwanantala Update.